sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kai, kwani udema?
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Yesu, Maria na Yosefu, tusamehe dhambi zetu, tuepushe na moto wa milele, uongoze roho zetu zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi ya huruma yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Katika msalaba huu msingi wake Ufaransa, jiwe kutoka mto Yordani na jiwe kutoka Medjugorje kule Hesogovina. Mawe haya ni ishara ya uponyaji, uponyaji wa kijamii, kiroho, kimawazo. Tunapoelekea Pasaka, uponyaji wetu utaonekana katika msalaba. Kama Waisraeli walivyoumwa na nyoka wa sumu, wakatazama ishara ya shaba wakapona, uponyaji wetu uko hapa. Zote tunatafuta uponyaji huo. Naomba utafute nafasi uguze ishara hii ya msalaba, ndipo tunapoteremka tutakuwa na chanjo ya Mungu ya uponyaji.
Tutaenda kimya, umepata chanjo, tafakari juu ya uponyaji unaoendelea katika maisha yako, maisha yangu. Mpe Mungu nafasi ya kuongea na mawazo, moyo na emotions that need healing.